Kufundisha leo ni somo linalosema maombi ya kugundua mipango ya siri. Mikakati ni mipango, mipango ni mikakati. Sasa kuna mikakati ya kawaida ambayo hii mikakati ipo tu, haina shida, lakini kuna mikakati inaitwa ni mikakati au ni mipango ya siri. Haleluya. Shetani si kila kitu anakifanya hadharani. Shetani si kila kitu anaruhusu wewe uone, na vingine huwezi ukaviona kamwe, ni mpaka Mungu amekufunulia. Haleluya. Na ndio sasa Mungu anataka kila mtu aliyoko mahali hapa, doesn't matter kiwango chako cha kiroho, lakini kila mmoja leo natamani aende akaone maono. Kila mmoja leo natamani aende akaone katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Si kila kitu ambacho shetani anapokuwepo anakifanya anatamani kionekane, anatamani kifahamike, anatamani kieleweke. Vitu vingi ambavyo shetani anavyovifanya katika maisha ya watu wa Mungu, vingine anavifanya ni kwa siri, ni kwa siri kubwa, ni mikakati ambayo mikakati hii inatengenezwa kwa siri nzito, na shetani anajitahidi afanye kila namna hiyo siri wewe usijue, hiyo siri wewe usielewe, hiyo siri wewe usiifahamu. Yaani wewe uhamaki mambo fulani yametokea katika maisha yako pasina kuwa na taarifa, pasina kuwa na message yote ile, pasina kuwepo hata na fununu iwayo yote. Haleluya. Hii tunasema ni mipango ya siri. Kila mtu katika ulimwengu wa kiroho kuna jambo fulani la siri linatengenezwa juu yake. Kila mtu kuna kusudi fulani la siri, kuna mkakati fulani wa siri sana ambao mkakati unatengenezwa juu yake. Kwa lugha nyingine ni kwamba kila mmoja ana chungu chake ambacho hicho chungu shetani kuna kitu fulani anakikoroga huko ndani. Sasa kikishaiva kile kitu, ndio mtu anahamaki, anayaona matokeo. Ndio mtu anahamaki, anaona jambo limetokea au jambo limetendeka. Kumbe ni mpango uliokuwa wa siri sana katika ulimwengu wa kiroho. Glory to his name forever. Haleluya. Haleluya. Tunajifunza maombi ya kugundua hii mipango ya siri. Kwa nini tunafekechua mipango ya siri? Tunafekechua mipango ya siri kwa sababu jambo lolote linalokupata huwa linakuwa ni siri kwanza. Haleluya. Kwa hiyo kama utashindwa kuifahamu hiyo siri, maana yake ni kwamba hautaweza kupata ushindi pindi jambo litakapotokea mbele yako, kwa sababu tayari haukuwa na ufunuo wote ule na haukuwa na fununu yoyote ile wakati lile jambo lilikuwa limejificha katika ulimwengu wa kiroho. Glory to his name forever. Haleluya. Haleluya. Sasa inategemeana shetani ana mpango gani na maisha yako. Inategemea shetani anapanga nini kwa ajili yako. Wengine adui ana mipango na ndoa zao, wengine adui ana mipango na watoto wao, wengine adui ana mipango na kazi za mikono yao, wengine adui ana mipango hata na karama Mungu alizoweka ndani yao, wengine adui ana mipango na maisha yao ya rohoni kwa ujumla, wengine adui ana mipango fulani fulani, na hiyo mipango yote ameweka kwenye mabano, alafu sasa anatengeneza namna ya kufanya ili afikie yale makusudi yake. Haleluya. Kwa hiyo tunapozungumzia maombi ya kugundua mipango ya siri, maana yake ni kwamba Mungu anatamani akufungue macho, akuonyeshe yanayoendelea juu yako, mambo ambayo yanasukwa na shetani juu yako, mambo ambayo adui zako wanaongea. Haleluya. Baada ya maombi ya leo, watu wengi sana mtapokea uwezo wa kusikia habari ambazo zimekaa miaka mingi, lakini mlikuwa mmefungwa msizijue, mlikuwa mmefungwa msizisikie. Haleluya.
Ni Roho Mungu atakuletea. Na haijalishi Roho Mungu atapita kwenye njia gani. Anaweza akapitia malaika sawa, anaweza akapita kwenye ndoto sawa, anaweza akampitia mwanadamu sawa, lolote liwalo, lakini cha msingi ni message ikufikie wewe, ujue kinachoendelea juu yako katika ulimwengu wa kiroho. Watoto wengi wa Mungu wanaoshindwa vita sio kwamba hawana nguvu ya maombi. Watu wengi ni waombaji, wanaomba na wana nguvu ya Mungu, lakini wamekosa kujua mipango ya adui yake. Wewe ukiona umegongwa na shetani mdogo ukaenda chini, ujue tatizo sio kwamba huna nguvu za rohoni, hapana, lakini ulikuwepo hujajipanga sawa sawa, maana ulikuwepo hauna taarifa ya hicho kinachokuja juu ya maisha yako. Haleluya! Ukijua kuna pepo linaenda kwenda kuibomoa ndoa yako ndani ya mwaka huu, labda mwezi wa 6, utaanza kujipanga kuanzia sasa namna ya kukabiliana na hiyo roho. Utachukua maandiko, utayasoma, utazungumza na Bwana. Itakapofika hiyo mwezi wa 6, lile jaribu lako linakukuta huko vizuri, linapita angani, linakuta huko vizuri, wala halitapata nafasi. Ukijua shetani amekusudia kukuambukiza ugonjwa wa aina fulani, labda wiki inayokuja, wewe kuanzia wiki hii utajipanga, utaanza kujivika silaha zote za rohoni. Wakati ule ugonjwa unapokuja, unakukuta huko vizuri. Na mara nyingine lazima ujifunze kuwepo ni mtu ambaye unakaa unamwambia tu Roho wa Mungu, hebu naomba unifungue macho Bwana, hebu nione mambo yanayoendelea juu yangu katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Sasa hebu tuangalie mtu mmoja ambaye aliwahi kuishi akawa hana macho ya rohoni, lakini alikaa na mtu mwenye macho ya rohoni ambaye yeye alikuwepo anabaini vitu. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 8 mpaka mstari wa 17. Umeshafika? Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na nani? Na Israeli. Akafanya mashauri na watumishi wake. Akafanya mashauri na nani? Na watumishi wake. Nisikilizeni kanisa. Kuna watu hawajui kwamba uwaga ibilisi kule kuzimu anafanya mashauri na watumishi wake. Haleluya. Maandiko yanasema mfalme akawa anakaa akafanya mashauri na watumishi wake. Akasema, kituo changu kitakuwapo mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa. Akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara ngapi? Mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili. Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwetu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Karabobose kerebosa. Haleluya. Sio kila kitu kinachohusiana na maisha yako huwa ibilisi anakijadili kwenye public ya watu. Kuna vitu vingine vya maisha yako huwa ibilisi anavijadili kwenye chumba cha kulala. Lile neno chumba cha kulala linaonyesha ni eneo la siri sana. Sikiliza, haongei wanaojadili sebuleni, hasemi wanaojadili barabarani, hasemi wanaojadili wakiwa kule kazini, hapana. Anasema kwenye chumba chako cha kulala. Haleluya. Huyu mtu anaenda wanamjadili mtu mwingine kwenye chumba cha kulala, eneo la siri sana. Na walikuwepo wanajadili kitu gani? Walikuwepo wanajadili namna ya kuangamiza taifa la Bwana. Walikuwepo wanajadili namna ya kupiga maisha yako.
Walikuwa wanajadili namna ya kukusambaratisha. Walikuwa wanajadili namna ya kukudhalilisha, tena kwenye chumba cha kulala. Haleluya. Huyu mfalme wa Shamu anasimamia nafasi ya shetani. Wale watumishi wake aliokuwepo anawaita wanasimamia nafasi ya wajumbe wake wote, mapepo, majini, wachawi, waganga, jumlisha na waongo na wambea. Haleluya. Sasa walikuwepo wanakaa wanajadili ya kwamba mwezi huu hautapita, tutaenda nchi ya Israeli, tutapiga lile taifa, tutafanya 1 2 3. Tena wanaongea kwenye chumba cha kulala. Maandiko yanasema Elisha nabii alikuwepo, yeye yuko kule kwenye taifa la wapi? La Israeli. Lakini macho yake yapo kule Sham kwenye kambi ya maadui. Nani anayenielewa vizuri? Nyosha mkono wako juu. Haleluya. Hebu angalieni, mfalme wa Shamu yeye yuko kule Shamu, anajadili namna ya kupiga taifa la Israeli. Elisha naye yuko kwenye taifa la Israeli. Mfalme yeye hana habari, lakini maandiko yanasema kwamba Elisha akawepo anaenda kwa mfalme wa Israeli, anamwambia jihadhari, kwa sababu mfalme wa Shamu anapanga moja, anapanga mbili, anapanga tatu. Anamwambia usipite mahali fulani, maana Washami wanashukia mahali pale. Maandiko yanasema kwamba akawepo anamuadharisha, anamtahadharisha, si mara moja wala si mara mbili. Haleluya. Kuna vitu vingine watu waliookoka mnatakiwa mutahadharishwe. Kabla hamujatumbukia, unatakiwa kwanza utahadharishwe. Utafadhalishwe kwanza. Uambiwe alo, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kaa sawa sawa au jiandae. Sio kila vita Mungu huwa anapenda utumbukie kwanza. Kuna vita vingine huwa Mungu anakutahadharisha. Sasa anakutahadharishaje? Lazima kwanza akupe mafunuo na maono, ili wakati umekaa pale nyumbani kwako, macho yako yawepo amekaa kule kijijini kwenu, yawepo amekaa kwenye kikao cha maadui zako, yawepo amekaa kwenye kigoda cha mganga wa kienyeji, yanaona mambo yanayoendelea, yanaona mambo yanayozungumzwa, yanaona mambo yanayosemwa. Haleluya! Glory to his name forever. Kwa hiyo Elisha yuko kule Israeli, lakini roho yake ipo katikati ya maadui, katikati ya watu wabaya. Amekaa katikati yao, lakini hawamuoni kwa macho. Maana Bwana Mungu wa madhabahu hii alikuwepo amewapiga wale maadui upofu, kwa hiyo hawawezi kumuona Elisha, lakini Elisha alikuwepo anasikia. Haleluya! Karabo shekerebosaka. Unaweza ukaiona hii teknolojia. Yaani umekaa hapa, lakini roho yako imekaa katikati ya maadui zako, tena kwenye chumba cha siri cha kulala. Ina maana nabii Elisha alikuwepo amefundishwa na Roho wa Bwana haya maombi ninayokufundisha siku hii ya leo. Kuna watu ambao wanapokaa mahali wanakuwepo wamekaa wazima wazima peche. Hiyo haitakiwi. Unatakiwa hapo umekaa mahali kwa jicho moja namna hii. Haleluya! Sasa maandiko yangu yanasema Elisha anaona yanayoendelea nchi ya jirani, lakini muda ule ule yupo ndani ya nchi yake. Watu wamekaa kwenye chumba cha kulala, wanadiskasi, hii ndoa lazima itavunjika, huyu mtu lazima afilisike, huyu mtu lazima amwache Yesu, huyu mtu lazima afunge biashara, huyu mtu hatakaa afanikiwe, huyu mtu hakuna kuzaa, huyu mtu hakuna kuolewa, mnywesheni hiki na kile, mtengenezeni hiki na kile. Elisha amekaa anawachora. Anatoka anaenda ikulu, anamwambia Rais Ahabu, nimeona maono. Umeona nini? Anaambia nimelala usiku nimeota kuna watu wanajipanga, wamesema kesho watapiga bomu katikati ya jiji. Kwa hiyo wewe tanguliza askari pale. Maandiko yanasema mfalme wa Israeli naye alikuwepo sio mbishi, sio mpinzani, anaamini manabii. Naye kweli ananyanyuka anapeleka askari pale. Kesho maadui wanapotua pale wanakuta wameshawaiwa, wameshazingirwa. Haleluya! Kuna Na vitu katika maisha yako vinapotua katika maisha yako vinatakiwa vijikute vimeshazungukwa, vimewekwa katikati kabisa, vimeshazungukwa, havina sauti wala vifurukuti. Haleluya. Sasa maandiko yangu yanasema mfalme wa Shamu anapopeleka kile kikosi chake, wanaenda wanapokelewa na silaha. Maandiko yangu yanasema sio mara moja, sio mara mbili. Maombi ya kugundua mipango inayoendelea katika ulimwengu wa siri wa maisha yako. Glory to his name forever. Haleluya. Sasa mwisho wa siku maandiko yanasema kwamba huyu mfalme wa Shamu akafadhaika moyoni mwake, akakosa amani, akaishiwa maarifa, akazidiwa nguvu, akaita askari wake wote. Akawaita akawaambia, hamtanionyesha ni mtu upi katikati yetu ambaye yupo upande wa jeshi la Israeli? Askari wake wote wamekaa. Kuna mapepo mara nyingine waga, unajua kule kuzimu yanaulizwa maswali. Hamtanionyesha ni nani aliyoko upande wake? Haka kamtu ni kakiumbe cha aina gani? Tunakatafuta, huu ni mwaka wa 10 hatukakapati. Kila tukipanga ameshatupangua, kila tukisema ameshatufuta, kila tukijenga ameshatubomoa. Je, hamtanionyesha? Shetani anazidiwa maarifa, shetani anazidiwa uwezo. Maandiko yanasema kwamba akafadhaika, akaita kikao cha dharura, anawauliza, katikati yetu hapa kwenye chumba cha kulala chenye bodi ya gypsum kilichomiminwa silabo, huku ndani unajua hakuna hata sauti inayotoka, ni nani anayempelekea yule mama taarifa? Nani anayempelekea yule kijana taarifa? Ni nani anayempelekea hizi data? Mbona kila tukipanga anatupangua? Mbona kila tukitengeneza anatubomoa? Haleluya, haleluya. Maandiko yanasema kila mmoja anasema sijui, sio mimi, sio mimi. Akatokea kamtu kamoja kenye roho ya utambuzi ya kishetani, akamwambia yeye mfalme, kuna mtu mmoja aliyeokoka kwenye hilo taifa. Huyo mtu anaitwa Elisha. Hayuko hapa, yuko kule kule kwao, lakini yeye ana uwezo wa kuona, macho yake anaona. Anamwambia mfalme, tena hivi ninavyoongea naogopa kwamba yuko hapa hapa huyo jamani wa ajabu, anaona yuko hapa hapa. Yeah! Somebody shout glory! Glory to his name forever. Hallelujah! Hiyo ndio nguvu natamani wanaupako muipokee. Hakuna kutumbukia ovyo ovyo kwenye mitego ya maadui zenu. Hakuna kupigwa ovyo ovyo na shetani. Chumba cha kulala. Nini maana yake? Anaposema chumba chako cha kulala, anamwambia kwamba yale unaoyafikiri moyoni mwako, yeye Elisha anayaona. Maana moyo ndio chumba cha siri kuliko vyumba vingine vyote huko duniani. Hiyo ndio tafsiri. Kwa hiyo wanapokaa pale wanapanga, Elisha ameshahudhuria mahali pale. Na anahudhuria hudhuriaje? Nitakupatia hizo password leo. Haleluya. Nataka nikwambie kama baada ya maombi ya siku ya leo, ukishaanza tunajua kupiga piga hizo bata namna kacha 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 kacha, unatokea kule Machame katikati namna hii. Haleluya. Kacha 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 kacha, unaikuta tayari umeshatokea kwenye kikao cha wakurugenzi kule ofisini kwenu. Maichiara wamekaa pale, wakurugenzi wanakujadili na huko pale katikati yao. Fulani ni wa kumpunguza kabisa, utendaji wake ni mbovu kabisa. Kumbe tayari uko wapi? Katikati yao umeshahudhuria mahali pale. Mara nyingine hata yule ambaye anakuchekea chekea unakushangaa pale ndo amekusharabia kabisa. Huyo ni wa kungolewa, tumbua kabisa hilo. Wewe umekaa namna unaangalia. Nitumbuliwe. Hey, Kisha kabisa mwezi huu ni barua, alimwe barua kabisa. Yaani mwisho wa mwezi alimwe kabisa barua. Unasema natangulia mwisho wa mwezi kabla mjanifikia. Haleluya. Unatoka pale unajua unaanza kupiga maombi. Unainua mkono wako juu. Jehova Yawe, kama ndio ulinipa hii kazi, hakuna mwanadamu wa kuniondoa. Awe HR hawezi kuniondoa, awe mkurugenzi hawezi kuniondoa, awe ni afisa mwajiri hawezi kuniondoa, maana wewe ndio uliyenipa. Bwana, shika ngao na kigao, wote walio kinyume nami waaibike wafedheheke. Oh! Mwisho wa mwezi inapofika, ile tarehe yako ya kulimwa barua, ni unapokelewa na cheo, unaambiwa wewe ni mfanyakazi bora kuliko wafanyakazi wengine wote. Na hiyo kwako. Haleluya. Haleluya. Kwa nini inakuwa namna hiyo? Kwa sababu tayari ulishafanya maombi ya kugundua mitego ya siri inayopangwa kwa ajili yako. Nisikilize mwana wa Mungu, iko mipango inapangwa juu ya watoto wako. Labda adui anahakikisha kabla hajafika miaka 20 watakuwa tayari unajua wameshakuuliza 1 2 3. Sikiliza, unaanza kujipanga mapema. Unamwambia shetani, uzao wangu utafundishwa na Bwana kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Rapa papa papa sekerebosaka. Haleluya. Labda adui anakutengenezea, labda ni kilio cha ndoa yako. Unasimama mahali pale, unamwambia Bwana, sintaachika wala sintaolewa mke wa pili kwa damu ya mwana wa kondoo aliye hai. Haleluya. Unamsomea shetani andiko, unamwambia Bwana Mungu asema hivi, mimi ni Mungu nachukia kuachana, asema Bwana. Adui anapoleta vikosi vyake, anakukuta wewe Elisha wa Bwana ulishatangulia pale miaka 6 nyuma. Unamwambia you are welcome, nilikutambua. Ehe. Nisikilizeni wana wa Mungu. Kitu ambacho watu wengi hamkijui ni hichi. Shetani hana nguvu ya kupigana na sisi. Shetani huwa daima yote, yeye vita vyake ni vya msituni. Kuvizia vizia, kuvizia vizia. Yaani hana uwezo wa kuvaa jezi kuja kabisa, unajua ni jeshi rasmi, hanaga hiyo yeye. Ni akae avae mavazi ya kondoo kama vile mbwa koko anakuja namna hii, anakulima shoka la kichwa. Lakini ukigeuka namna hii ameshapotea. Ukimwambia toka sasa tupigane, utamuona. Yaani vitaki ni ya kuvizia vizia. Akukute umechoka choka, umeshindwa kuomba ndani ya hii wiki, hujaomba vizuri, anakugonga. Akukute umechoka choka, kuna siku fulani unajua umeuzika, umekasirishwa na watoto, asije kupanda mpaka hapa, wanapata mlango. Vita yao ni ya kuvizia vizia. Ndio maana hawakai uwanjani wakapanga mashambulizi, hapana. Wanatafuta chumba cha kulala. Maana ni waoga, hawataki wasikike, hawataki wajulikane, hawataki waonekane. Ndio maana wanakaa kwenye chumba cha kulala. Sasa nisikilize, leo kwa nguvu ya Bwana nataka nikafanye maombi na wewe. Ndani ya huu mwaka hautaviziwa na shetani yoyote yule. Hakuna mahali utaviziwa, hakuna mahali utaviziwa, hakuna mahali utaviziwa. Haleluya, haleluya. Labda wanavizia hela yako, labda wanavizia neema ya Bwana katika maisha yako, labda wanatafuta, unajua, labda wakutungue katika hata neema ya wokovu. Nakwambia ya kwamba wewe msomee shetani maandiko, mwambie yeye aliyeanzisha kazi njema ndani yangu hata niache hata siku ya mwisho, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Tumvuaje nguo huyu mtu? Tumuumbuaje huyu mtu? Tumnyweje huyu mtu? Wamekaa kwenye chumba cha kulala. Oh, rakasekebo. Unanielewa eh? Lakini ashukuriwe Mungu. Shetani amewekwa, mfalme amewekwa na watumishi wake, lakini pia Mungu huyo huyo akamweka pia na Elisha pembeni. Haleluya. Sasa maandiko yangu yanasema wakati ule wote wanapokuwepo wanapanga, anaenda Elisha anamueleza mfalme. Sikiliza, huyu mfalme wa Israeli ni nani?
Huyu mfalme mwacheni tu huyo. Haleluya. Sasa sijui kwa nini hataki kutoka hapo. Mwishoni unajua atakamatwa hapo. Haleluya. Huyu mfalme wa Israeli ni nani? Huyu mfalme wa Israeli ni wewe. Umenielewa eh? Elisha ni nani anayeleta taarifa? Elisha ni Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema yeye atawapasheni habari. Mfalme wa Israeli alikuwepo, yeye hana nguvu ya kuyaona hayo, lakini alikuwepo amekaa na Elisha kwenye lile taifa. Taifa ni nini? Taifa ni maisha yako. Mfalme wa Israeli ni nani? Ni wewe. Elisha mleta ujumbe ni nani? Ni Roho wa Bwana. Sikiliza, iko roho itapita mpaka kule kuzimu kabisa alikokaa Lusifa na majini yote, yeye atasikiliza, atakuletea hizo signal. Atakwambia wamekuandalia ajali, atakwambia wamekuandalia kifo cha sumu, atakwambia wamekuandalia kufiwa na mtoto, atakwambia wamekuandalia 1 2 3. Jihadhari, weka kituo. Mungu anatamani watu wake wawepo na vituo. Haleluya, haleluya. Mungu hataki unapotokewa uaibike. Mungu anataka unapotokewa ukutwe umejipanga sawa sawa, ukutwe uko vizuri. Wacha nikwambie hivi, jambo lolote ukishaliona ni 75% ya ushindi wake. Umenielewa eh? Yaani jambo lolote ukishaliona ni 75% ya nini? Ya ushindi wake. Kwanza tu kwa kuona. Maana yake kuna maadui wengine waga kwanza katika falsafa hii, wakishajua tu wamejulikana, wanarudigi nyuma wala hawahangaiki tena kukufuatilia. Kwa kitendo tu cha kujua kwamba tayari ameshatujua, ameshatufahamu. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Ukijua kile adui amekiandaa juu yako, adui atakosa mlango wa kupitia. Sasa anamalizia. Maandiko yanasema Elisha kaepo anaenda anamueleza mfalme wa Israeli, akamtahadharisha si mara moja si mara mbili, akajiokoa nafsi yake. Maandiko yanasema, hebu sema nakataa kufa kipumbavu, nakataa kufa kipuuzi, nakataa kuaibika kipuuzi, nakataa kuaibika kipumbavu katika jina la Yesu. Sio mpango wa Mungu kumbwe na mambo ovyo ovyo. Mungu wetu sio Mungu wa surprise namna hiyo. Surprise za Mungu zinaeleweka, ni nzuri. Lakini haya mambo ya ghafla bin vupu haya yaliyobeba ushetani ndani yake, hayo hapana kabisa. Hayo lazima ukatae. Na unakataa kataje? Lazima ujifunze kuingia kwenye haya maombi ya kumuomba Bwana aingie kwenye chumba cha kulala cha adui zako, ili ya kwamba asikilize mfalme wa Shamu anapanga nini na watumishi wake, alafu akuletee hizo habari ili ya kwamba uweze kujiokoa nafsi yako. Haleluya! Maandiko yangu yanasema Elisha akawepo analeta zile taarifa, anamueleza mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli akajiokoa nafsi yake, si mara moja si mara mbili. But unfortunately, kwa bahati mbaya, leo kuna watu wengi ambao Elisha anawaletea habari lakini wanajilegeza, wanakubali kufa kipuuzi na angali taarifa wanazo. Haleluya. Yaani unaletewa taarifa ya kifo, alafu hicho kifo unakilazia damu, kinatokea. Oh, unajua sasa ilikuwa imepangwa tu huyu mfalme wa Shamu aje akatupige. Ala, kama ilipangwa aje akawapige, kwa nini Roho wa Mungu akakuletea hiyo habari? Si amekuletea ili kwamba usimame katika hali ya maombi kukataa. Yeremia 1:10, nimekuweka juu ya falme kuvunja na kubomoa na kuharibu na kung'oa. Unaamka asubuhi unatupa blanketi lako, unasema kwa jina la Yesu nimekuona. Haleluya. Hapo hapo ulikosimama, geuka, rudi nyuma, malaika wa Bwana akufuatie na upanga. Hakuna mtu anakufa ndani ya huu mji mwaka huu.
Sio issue tu ya kusubiri mambo yatokee magumu alafu useme nilionyeshwa. Hapana. Ni issue ya kusimama kumwambia adui nimekuona. Kama ulidhani hauonekani, umeshaonekana, gairi huo mpango. Wakati mwingine unalala unaonyeshwa usiku, unaishi maisha magumu kwenye ile nyumba ya zamani, ile nyumba nyumba za nyasi, mnakoka moto, yale maisha ya zamani kwa sababu unasoma. Unakanga sijui bogoro inalia tus tus. Unaonyeshwa mko pale mnachoma sijui ndizi jikoni, mnasimika namna hii, mnatoa mnakula. Maisha ya umaskini. Nyumba yako leo umejenga ni self nzuri, lakini kwenye ndoto unaonyeshwa eti imebadilika, imekuwa eti ni kagofu fulani, mmekaa pale, mmevaa virubega. Alafu unaamka asubuhi unalaza damu. Kumbe huyo tayari ni Elisha wa Bwana, amekuletea ujumbe kwamba unarudishwa kwenye maisha ya ufukara, unarudishwa kwenye maisha ya umaskini. Jipange, peleka majeshi ya malaika na vikosi, jiandae. Maana chumba cha kulala kule wameshapanga mabaya juu yako, kataa. Wewe unaamka asubuhi wala uchukui hatua yote ile. Elisha anakuangalia anasema, oh Mungu, nimempa ujumbe huyu. Nimempa ujumbe, amepuuza huyu. Wacha achapwe na mfalme wa Shamu. Unashangaa miezi mitatu haipiti, migogoro inaanza, madeni yanainuka, Benki wanapiga hiyo nyumba yako nzuri mnada, kiwanja kinaondoka, mifugo inakufa, kazi inakwisha. Unaanza kushangaa pole pole, unaenda unaanza kupangisha nyumba kama ile ya ndoto uliyoiota. Unasema lakini nilishaonyeshwa, hapana. Haleluya. Unaamka asubuhi unasema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, najitenga na nyumba ya msonge, najitenga na nyumba ya nyasi. Haleluya. Huyo ni Elisha. Tayari Roho wa Bwana amesimama, anaanza kukupasha habari, anakuambia mwanangu, mfalme wa Shamu amejiandaa kwenye chumba cha siri. So uamke anze kupuuza puuza, waniwezi mimi. Allah. Hiyo ni ndoto tu. Hainiwezi mtu kama mimi. Haikuwezi kama uko vizuri, haikuwezi kama utajiandaa, lakini kama unapuuza taarifa za kijasusi, kuna majasusi wabaya, lakini kuna majasusi wazuri. Malaika ni majasusi wazuri hawa. Tunawatumia kwenye shughuli zetu za upelelezi. Roho wa Mungu anaendesha ujasusi mzuri, upelelezi mzuri kuliko FBI. Huyu Roho wa Mungu tuliye naye ni kuliko wale majasusi wa kimataifa. Huyu Roho wa Bwana tuliye naye ni super power, ni super high tech power. Oh, hallelujah. Glory. Ni wewe tu hujamtumia vizuri. Ni wewe tu hujamtumia vizuri. Hallelujah. Mfalme wa Israeli alikuwepo anapoambiwa jamaa wamejipanga, kuna 1 2 3 juu ya nchi hii, kuna 1 2 3 juu ya uzao wako, kuna 1 2 3 juu ya ujana wako, kuna 1 2 3 juu ya maisha yako ya ndoa, 1 2 3. Alikuwepo anapoamka asubuhi mfalme anahamishia jeshi la nchi nzima pale. Yuko Mungu asionekana. Chochote kile ulichopangiwa, nataka nikwambie kwamba we muamini Mungu pamoja na mimi leo, yale uliyoyajua hayataendelea wala hayatatimia katika jina la Yesu. Na yale yanayoendelea kupikwa, hivyo viungo havitaiva. Leo tunaepua vikiwa bado ni vibichi katika jina la Yesu. Haleluya. Epua kifo chako kabla hakijaiva. Epua roho ya madeni kabla haijaiva kwa damu ya Yesu. Epua hayo magonjwa kabla hayajaiva kwa jina la Yesu. Haleluya. Elisha alikuwepo anaepua mipango ya watu kabla haijatiki. Wanapanga usiku, anaepua kabla haijatiki. Jitahidi mara kwa mara kumsihi Roho wa Mungu. Mwambie Bwana, peleleza ulimwengu wangu wa kiroho. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Sasa kwenye mambo makubwa kabisa yanayohusiana na maisha yako, jitahidi kila mara kuwepo ni mtu wa kufanya maombi. Bwana Mungu atusaidie sana. Bwana Mungu atusaidie sana. Na ukiona vitu vibaya usiwepo unavikubali, unaviridhia. Hapana.
Lazima ureact, lazima upeleke askari. Askari ni nini? Askari ni malaika wa Bwana. Mwambie Bwana Yesu, ninazuia hichi kitu hakitatokea, pamoja na kuona kote, lakini hichi kitu hakitatokea kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, haleluya. Mapema ni nzuri. Mara nyingine jifunze kuombea mambo mapema. Ombea mambo wakati yanaonekana bado yana amani. Usisubiri wakati mambo yameshabomoka, mambo yameshaharibika. Hapana, ombea mapema. Haleluya. Sema neno mapema, jizatiti mapema, jiandae mapema, jiweke vizuri mapema, mlingane Bwana mapema, jiimarishe mapema, ili watakapotua wakukute ulishajaa eneo lile tayari katika ulimwengu wa kiroho, umeshafili lile eneo. Sasa fungua kitabu cha Zaburi. Fungua kitabu cha Zaburi sura ya 64. Haleluya.
Amen.
Hutega mitego, hushauriana juu ya kutega mitego. Wanashauriana kwa siri namna ya kutega mitego. Tumfanyeje huyu mtu aweke mikono kichwani? Wanashauriana. Ni kamati imekaa, ni jopo limekaa, wanashauriana. Kwenye Wafalme anatuambia ni kwenye chumba cha kulala. Hapa anatuambia ni mahali pa siri. Wanashauriana, wanakujadili. Mara nyingine jifunze kulipalia jina lako makaa ya moto. Unajua unapoanza kukaa katikati ya hizi nguvu za kitume na kinabii, yani kuna mambo mengine unaweza ukajifunza ni ajabu ajabu, lakini ndani yake yana siri kubwa. Wewe tu mwambie Bwana, ili jina langu linaloitwa Pendaeli, weka jina lako hebu.
Ili jina langu linaloitwa
Mwambie Mungu, ili jina, kikao chochote kitakachokaa kuzimu likinitamka lipokee mapigo. Haleluya. Wanashauriana wapate kumpiga mkamilifu faragani, kwa ghafla humpiga wala waogopi. Nini maana yake? Nilikwambia sasa ile kwamba shetani ni wa kuvizia vizia. Wanamtegea, wanampiga ndee. Fumba na kufumbua anaumwa. Fumba na kufumbua hana kazi. Fumba na kufumbua ameshaachika. Nini maana yake? Alitegewa mitego ya siri, alafu wakampiga kwa ghafla pa, wala hawaogopi. Kwa wenye kutembea na hii nguvu ya Bwana, hakuna surprise za kipepo katika maisha yao. Hakuna surprise za kipepo pepo katika maisha yao. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Sasa wewe chunguza zaidi katika maisha yako. Wanashauriana juu ya kupanga nini? Wapate kumpiga mkamilifu faragani. Wamejifanya hodari katika jambo baya. Hushauriana juu ya kutega mitego. Husema ni nani atakayeiona? Kumbe Elisha yuko. Kumbe Roho wa Mungu yuko. Haleluya. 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 Hebu Mungu wangu akufiche mbali na mashauri ya watunga mabaya. Mungu atawapiga shabaha katika jina la Yesu. Nasema Mungu atawapiga shabaha katika jina la Yesu. Mungu atawapiga shabaha katika jina la Yesu. Mungu atawapiga shabaha katika jina la Yesu. Macho yako ya rohoni yafunguke leo katika jina la Yesu. Roho ya uzito kwenye kinywa chako iondoke kwa damu ya Yesu. Roho wa Mungu anapokuletea message, pokea roho ya wepesi katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 8 mpaka mstari wa 17. Umeshafika? Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na nani? Na Israeli. Akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwapo mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa.
Akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara ngapi? Mbili. Pia katika kuomba mambo mengine Mungu atakufunulia kwa maono, mengine kwa ndoto, mengine atazungumza na wewe moyoni, lakini pia mengine atakutumia watu wa kuja kukueleza. Watu wote sio wambea. Kuna watu wana nia ya kukuokoa roho yako. Watu wote sio, na si watu wote wanaongea na wewe kwa akili zao. Kuna watu wengine wanakamatwa, wanaongozwa, wanajisikia kuzungumza na wewe ili wakuokoe nini?
Roho yangu
Kwa mfano, mfalme wa Israeli hajaota ndoto, hajatumiwa malaika, ni Elisha alikamatwa, akaenda akawepo anaongea live physically. Anamwambia Bwana, kaa na fulani vizuri, ni ndugu yako yule, lakini kaa naye vizuri. Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Mfalme yule alikuwepo amwambie Elisha, rudisha umbea wako huko, unaniletea umbea, pita hivi na umbea wako. Alikuwepo anapokea, anamsujudu, anamshukuru. Anafanya nini? Anamshukuru kwamba ameleta message ya kumuokoa roho yake, si mara moja, si mara ngapi. Alafu anaenda anafanya vile alivyoambiwa, anapona. Kumbe ilikuwepo ni habari ya nini? Ya kweli. Haleluya, haleluya. Haya Bwana, mimi naomba niishie basi hapo kwa leo. Bwana atusaidie sana. Ndio maana katika hili somo nakwambia hivi, katika hili swala la kufanya maombi ya kugundua mitego ya siri, Mungu anaweza akatumia njia nyingi sana, lakini lengo anataka ufahamu kitu fulani. Bwana Mungu atusaidie sana. Bwana Mungu atusaidie sana. Sasa ninaomba niishie hapo. Hebu zungumza maneno haya, sema katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Baada ya kusikia maneno haya, baada ya kusikia somo hili, sintaaibika tena kwa damu ya Yesu, na macho yangu yakawe wazi.
Baada ya kusikia maneno haya, baada ya kusikia somo hili, sitaaibika tena kwa jina la Yesu. Na macho yangu yakawa chochote kilichopangwa mbele yangu,
Chochote kilichopangwa mbele yangu, pita mbele yangu Bwana, pita mbele yangu Jehova, katika jina la Yesu.
pita mbele yangu Bwana, pita mbele yangu Jehova, katika jina la Yesu.
Nguvu za shetani, nguvu za mauti, nguvu za laana, minuksi na mikosi yote, bomoka mbele yangu, bomoka mbele yangu kwa damu ya Yesu Kristo.
Nguvu za shetani, nguvu za mauti, nguvu za laana, minuksi na mikosi yote, bomoka mbele yangu, bomoka mbele yangu kwa damu ya Yesu Kristo.
Asante Bwana, maana unanipenda, katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana, maana unanipenda, katika jina la Yesu.
Simama juu na miguu yako. Oh, haleluya Bwana.